Yes, hii ni Ngasa TV. Mimi naitwa Rami Ramsey, niko na Juliet na tuko hapa kwa ajili ya kuku update yale yote ambayo inaendelea Tanzania na nje ya Tanzania, Juliet.
Okay.
Ehe, na leo bwana tunaenda moja kwa moja mpaka Zanzibar. Kuna taarifa ambayo inamhusu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo amesema Zanzibar mpya itakuwa na usafiri wa umma wa mabasi ya umeme, treni pamoja na taksi za baharini.
Okay.
Taksi za Ehe, na kwamba serikali itasaini mradi wa kituo cha usafiri wa baharini eneo la Mpiga Duri Januari 9 mwaka 2024.
Baharini. Mambo si ndo hayo.
Ehe, Zanzibar hiyo.
Zanzibar yetu hiyo.
Ehe, sawa. Lakini pia Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa soko kuu la Mwanakwerekwe wilayani Magharibi B mkoani Mjini Magharibi katika shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Okay.
Ehe, kwa hiyo amesema kwamba ametimiza ahadi iliyotolewa kwa wafanyabiashara wakati wa kipindi cha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2020, ikiwemo kuwajengea mazingira bora ya kufanyia biashara, kuwawezesha kwa mitaji, vitendea kazi na vitu vingine vingi.
Zanzibar yetu hiyo.
Zanzibar yetu hiyo.
Yeah, Rais Mwinyi last week umeona amezungumzia swala la shule kujengwa hadi magorofa vijijini.
Ehe. Ehe.
Na kama unavyojua Zanzibar ni moja ya sehemu ya kivutio cha utalii chenye vivutio vingi sana.
Yes. Vingi, okay.
Watu wanakuja Zanzibar kwa ajili ya kuweza kutalii.
Mm.
Yaani ukianza kuongelea vitu vyetu tunavyo hapa Zanzibar ni vingi sana.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
So tuseme big up sana kwa Rais Mwinyi, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatua aliyoichukua, amesema ni yale yaliyohitajika kwenye kampeni, wafanyabiashara wamenaniliwa.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Na ametengeneza hivi kwenye soko kwa sababu aliwaahidi kwamba biashara pia ni watalii wakifika pale wataenda sokoni watanunua, kwa hiyo wataongezea wale wafanyabiashara kipato.
Mm. Yes. Kipato.
Zanzibar izidi kuwaka, lakini unajua na TZ, yani kote kote bado tunawaka.
Mm.
Kwa Mama Samia nako kunawaka, yani Zanzibar yetu, Tanzania yetu kwa ujumla inawaka.
Tunawaka. Okay. Mm.
So ni jambo la heri.
Juliet, umezungumzia swala la watalii. Kiukweli watalii ni wengi kwa sababu mi pia nimekuwa nikifuatilia baadhi ya watu maarufu kutoka nje, wacheza mpira, wacheza kikapu, wanamuziki, umeona, wafanya biashara wakubwa, baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu wanakuja wanaenda Zanzibar, wanaenda Zanzibar.
Kuja kupumzika.
Tunaona sana hata wanapost wengine kwenye mitandao ya kijamii kwamba niko Zanzibar, unaona, wanaenda wanafanya vacation kama hivyo, wanapumzika na mambo mengine mengi. Kwa hiyo
Ya, juzi tulimwona hata Lupita.
umeona sasa, umeona. Kwa hiyo Zanzibar itaenda kuwa zaidi ambavyo iko sasa hivi. Na kama hizi kama tutapata taksi za baharini
Lazima twende.
lazima twende, na sisi tutaenda.
Lazima twende.
Sawa, lakini pia Juliet, aidha Rais Dr. Mwinyi pia ametoa kipaumbele kwa wafanyabiashara wa awali wa soko la Mwanakwerekwe baada ya kukamilika mwezi Machi, kati ya wafanyabiashara 5,000 watakaoingia kwenye soko hilo. Kwa hiyo pia naona tunatoa kipaumbele kwa wafanyabiashara, kiukweli ni jambo kubwa sana.
Ya, hapo sasa tuseme tunaendelea kutoa kongole kwa Rais Mwinyi, lakini sasa na hii iende moja kwa moja mpaka kwa walioko chini yake.
Kwa Rais Mwinyi. Okay.
Unajua yeye anaweza akapiga mwingi, lakini sasa tukamwangusha sisi tulioko chini. Hii ni wajibu wetu.
Tuweko chini.
Anavyosema tunafanya hivi, support inapaswa kutoka kuanzia kwa mimi mwananchi mpaka wale ambao wako katika ngazi fulani wanapaswa kuzingatia hivi vitu.
Mm. Mm.
Tuwaunge mkono viongozi wetu katika kile kitu ambacho wanafanya, kwa sababu hii sio kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo.
Mm. Okay. Vijavyo.
Umenielewa eh? Kwa sababu hata tukiangalia Karume kule alikoanzia, alianza yeye akatengeneza na sasa hivi tunaendeleza.
Okay. Mm. Mm. Sawa. Juliet, kwa kumalizia hili swala la msingi, kwa sababu leo Zanzibar, basi ngoja kidogo tugusie na huko.
Okay.
Wewe ushakwenda Zanzibar?
Nimeenda.
Mm.
Nimeenda. Forodhani is my favorite place. Yes, kama sio pale ni wapi tena?
Yeah. Hata mimi mwenyewe pia nishafika pale Forodhani, kiukweli panavutia.
Na.
Hasa ukienda wakati wa usiku, utakuta pale kuna nyama, mambo ya pweza pweza, umeona, mambo ya bagia bagia zile, unajua vitu vya Kizanzibar, choo vya kula pale, yani unaweza kujikuta, alafu sio kwa hela nyingi, yani unaweza kuzunguka hapa kiasi pesa hichi pesa hichi, unakuta ukiunganisha umetumia labda shilingi 3,000 tu, lakini ukijiangalia umeshashiba.
Usiku. What? Course, yeah. Chovya kula, kula. Yeah. Umeshiba ya mambo, na mimi ninavyopenda vile vitu vichachu vichachu ni fresh sana.
Vitu vichache.
Kwa hiyo ni ufahari wetu, Zanzibar itaendelea kukua, Tanzania yetu kwa ujumla. Cha msingi kama nilivyosema, we have to support our leaders.
Mm.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni siku hii ya leo. Mimi naitwa Rami Ramsey, nilikuwa na Juliet. Kikubwa ni kwamba endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe, subscribe Ngasa Online TV ili wa kwanza kupata taarifa nyingine nyingi ambazo tutakuwa tukikuletea kila siku. Kuna taarifa za Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania na sehemu zingine kote duniani. Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia Juliet Instagram
_iki_eki.
Hadi wakati mwingine.